Bwana, simama pale ulipo, fungua moyo wako, tamani. Mungu anataka mtu mwenye shauku, mwenye kiu, ndiye atakutana naye asubuhi ya leo. Mioyo yetu tumeelekeza kwako sasa, tukihitaji kukutana nawe asubuhi ya leo. Bwana, unajua maisha yetu, unajua mapito yetu, unajua changamoto zetu, nasi asubuhi ya leo tunatamani kukutana nawe Bwana, tuguse kwa namna isiyo ya kawaida, ya kwamba tunapotoka mahali hapa Bwana, tukatoke tukiwa tumekutana nawe. Asante Bwana kwa sababu upo katikati yetu sasa. Tazama, ninamleta mtumwa wako kwa Bwana, umeweka neno ndani yake ili aweze kunena nasi asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, tawala sasa juu yake, umtumie kama chombo. Ewe Roho Mtakatifu, unatujua kila mmoja wetu mahali hapa. Ee Bwana, sema nasi kwa namna isiyo ya kawaida, kwa viwango visivyo vya kawaida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba ee Bwana, tufungue masikio ya roho ili tuweze kusikia kile ambacho unazungumza nasi, na tukikisikia kikabadilishe maisha yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wenye huzuni, huzuni ikaondoke, waliovunjika mioyo, mioyo yao ikagangwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu Bwana umesikia na umetenda, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen.
Hesabu 13 mstari wa 17 hadi wa 33, lakini wewe utasoma tu mistari kadhaa. Kuna kitu hapo Bwana anataka aseme na maisha yetu mchana wa leo. Biblia inasema Musa akawapeleka ili wapeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milima, mkaitazame nchi ya namna gani, na watu waliokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi walioikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika makutano au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sio. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Mstari wa 33. Kisha huko tuliwaona Manefili wana wa Anaki walitoka kwa hao Manefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Haleluya. Naomba nisaidie kuandika kichwa cha ujumbe kinachosema vikwazo vya kuzuia hatima yako. Vikwazo vya kuzuia hatima yako. Vikwazo vya kuzuia hatima yako. Kwenye mabano nimeweka hofu. Kwenye mabano nimeweka hofu. Haleluya. Kwenye mabano nimeweka hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vikwazo vya kuzuia hatima yako. Kwenye kitabu hiki cha Hesabu ambacho nimekisoma kwenye sura hii ya 13 mstari wa 17, nimekwambia mpaka 33, tunaona Biblia inazungumza kuwa Musa pamoja na wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa nchi ya Kanaani kwamba ni nchi yao, kwa sababu Bwana alishawaahidi. Lakini Hawa wengine wakawa hawaelewi wale. Wenyewe wameona kwamba kule kuna majitu yanakula watu. Tena wamesema kwamba wakatuona sisi ni mapanzi. Lakini hawa wawili wanaona ushindi. Hawa wawili wanaona maziwa. Hawa wawili wanaona asali. Haleluya. Twende taratibu utanielewa. Kuna mambo kama ya aina tatu nataka tukayaangalie. Na katika hayo mambo matatu kabla sijakupeleka, nimekwambia pale kwenye mabano nimeweka hofu. Tunataka tukaiangalia hofu ya namna gani. Na hii mpaka leo inatutesa wana wa Mungu. Mpaka leo inatutesa. Wengine wameacha wokovu, wameacha imani zao kwa sababu tu ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu ya milango ya fahamu katika mwanadamu. Kwa hiyo katika mwanadamu milango ya fahamu iko milango mingi mno, milango ya fahamu, lakini ambayo ninaeleza kama mitatu. Mlango wa kwanza ni macho, na mlango wa pili ni masikio, na mlango wa tatu ni pua. Haleluya. Na nyingine unazozifahamu, lakini mimi naonyesha tatu tu. Kwa hiyo ni macho ya kuona, ni masikio ya kusikia, lakini pia ni pua ya kunusa. Kwa hiyo na hivi vitu vinaweza vikakufanya ukamtumikia Mungu au usimtumikie Mungu. Haleluya. Hivi vitu vitatu ulivyo navyo, haya macho unayoona, haya masikio unayosikia, hiyo pua uliyo nayo, vinaweza vikafanya ukamtukuza Mungu au usimtukuze Mungu. Haleluya. Kwa hiyo vinaweza vikafanya ukamtukuza Mungu au vikakukatisha tamaa kabisa. Kwa hiyo hivi vitu ulivyo navyo vinaweza kukatisha tamaa, lakini vinaweza kusababisha ukamtukuza Mungu. Haleluya. Sasa kuna mambo matatu, na haya mambo matatu nataka tukayaone ambao waliyaona wale watu wapelelezi. Jambo la kwanza, hofu kwa kuona. Hofu kwa kuona. Hebu mwambie mwenzako, mwambie hofu kwa kuona. Mwambie tumwambie hofu kwa kuona. Hawa wapelelezi wameenda kuipeleleza ile nchi, lakini walichokiona kule wanakileta huku ni kwa sababu wameona. Wameona majitu yanakula watu. Wameona majitu yanakula watu. Kwa hiyo wakaamua, kwa sababu wameona, wakaamua kupeleka taarifa mbaya. Hofu ya kuona. Hofu kwa kuona, wana wa Mungu. Ni mangapi uliyoyaona yamekutia hofu mpaka leo? Ni mangapi ambayo uliyaona kwenye maisha yako kupitia macho yako yamekutia hofu? Hofu ya kuona. Hofu ya kuona. Kwa hiyo hofu ya kuona inaweza ikasababisha mwana wa Mungu usifikie hatima ya maisha yako. Hofu ya kuona, unaanza kuangalia mazingira ulio nayo ni kwa sababu unaona. Unaanza kuangalia mazingira yanayokuzunguka ni kwa sababu unaona kwa macho. Kwa hiyo inaweza ikasababisha hofu kwa kuona ikasababisha usifikie hatima ya maisha yako, ni kwa sababu umeona. Haleluya. Na mara nyingi sana kama mwanadamu inafikia kuchukua baraka zako, na imebakia siku moja, imebakia sekunde, imebakia mwaka mmoja, miaka mitatu, inafika mahali unapokaribia unakata tamaa, unavunjika moyo kwa sababu umeona mazingira ulionayo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona wanaleta habari mbaya, lakini wale wawili wanaleta habari njema.
La Yesu Kristo. Mara nyingi sana watu tunashindwa ni kwa sababu tunabeba yale tunayoyaona, tunabeba habari mbaya kuliko habari nzuri, ni kwa sababu tumeyaona. Tunabeba habari mbaya kwa sababu tuko kwenye mazingira. Ni kweli wanakusema, acha kusema. Ni kweli wanakuongelea, acha kuongelea. Ni kweli wanasema kwamba Inawezekana uko mahali hapa umeletewa taarifa mbaya, taarifa ya kukuvunja moyo, taarifa ya kukuvunja moyo, taarifa ya kujeruhi moyo. Inawezekana uko mahali hapa. Hawa wana wa Israeli wakavunjika moyo kwa sababu ya kusikia, ya kuletewa taarifa mbaya. Lakini tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu ambaye asiyeshindwa, tunaye Mungu asiyeshindwa, tunaye Mungu asiyeshindwa. Haina haja ya kukata tamaa, pamoja na taarifa ambazo zipo kwenye maisha yetu, pamoja na taarifa aliyoileta, haina haja ya kuvunjika moyo, mwana wa Mungu. Tunaye Yesu Kristo, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kinachotakiwa kujivunia kwenye maisha yako, ukikaa ukisema mimi ninaye Yesu kwenye maisha yangu, hicho tu. Labda kama hauna Yesu. Unajua hapa hakuna ambaye asema, yaani katikati wetu wote na mimi nikiwemo, hakuna ambaye asema, ila kwa sababu hujasikia, kwa sababu unasema. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja anaonekana anasema kwa mabaya, kwa mazuri, kila mmoja anasema. Semeni amina. Yaani ni kwa mabaya, kwa mazuri. Lakini unapopata hizo taarifa unazifanyaje mwana wa Mungu? Au ndio kwanza unaanza kukata tamaa? Haleluya. Inawezekana huko mahali hapa ni binti, umeomba miaka mingi kuolewa, lakini kila ukisha taarifa yako unaletewa taarifa mbaya. Napozungumza taarifa sio kwamba tu ni ndugu au hata shetani mwenyewe akakuletea taarifa. Tena yeye ndio 12 mwaka 2022 unakata tamaa, unasema mimi siolewi tena kwenye maisha yangu. Kumbe Januari ndio alikuwa ameandaliwa mume wako, wewe umekwisha kukata tamaa. Kumbe hatima maisha yako ilikuwa ya 2022, wewe ukavunjika moyo. Unanielewa? Inawezekana ni kijana uko mahali hapo, mimi fahamu, umeomba kuoa, miaka inaenda inarudi, na inawezekana umemwambia binti huyu, umemwambia na huyu, ikafika mahali ukaanza kutafakari, ukaona hivi mimi nina nini? Nina nini? Mbona sielewi nina nini? Kila huyu hataki, huyu hataki. Halafu umeanza kujikataa wewe mwenyewe. Nataka nikwambie mchana wa leo, mchana wa leo iko habari njema. Iko habari njema kwenye maisha yako. Haina haja ya kujikataa. Kama ni kijana, wewe mwambie mimi nimembeba Mungu aliye hai, Yesu Kristo. Iko siku nitakuwa kwenye suti, watu wanapiga vigelegele. Kama ni binti, utamwambia iko siku nitakuwa kwenye shela, watu wanapiga vigelegele, maana hatima yako itatimia usipozimia moyo. Kama ni ndoa, labda ndoa kila wakati unapoamka mnapigana mangumi, mimi sijui. Kila mmoja anafahamu kwenye ndoa yake. Lakini changamoto ya hapa na pale, mpaka nifika mahali sasa kwamba kwa nini niliolewa? Kwa nini nilioa? Ni kwenye ndoa. Lakini kumbe Mungu ndo alikuwa tayari na kupeleka kwenye hatima maisha yako, halafu wewe ukavunjika moyo, ukaweka hofu ndani ya moyo wako. Nataka nikwambie mwaka 2022 lazima tumwambie Bwana, tumekubeba wewe, hatujabeba matatizo, hatujabeba watu, bali tumekubeba wewe mpaka kitaeleweka. Kama kupenya tutapenya, sema amina. Mimi sijui kama ni kazi, kama ni biashara, ni jambo gani ulilo nalo umeliweka hofu ndani ya moyo wako. Yaani unatembea hofu imekujaa, unaona kwamba mimi ni wa kushindwa shindwa. Unaangalia mazingira ulionayo, unaangalia mazingira ulionayo. Asubuhi nikaambia kwa wale wafugaji, akiwa wanaofuga kuku za sio za kizungu, za kienyeji. Nazungumzia kuku wa kienyeji nikiwa na maana kwamba kuku wa kienyeji ana nguvu. Maana wa kizungu hata kama ukimweka hapa ukampiga teke hauwezi kujua kama anatembea au amelala, sababu mwendo wake ni mdogo. Lakini wa kienyeji, yaani ukitaka kumkamata hapa, tutaleta vijana watafukuza huku na huku mpaka akichoka, vijana wenyewe wana jasho. Huyo ni wa kienyeji, sema amina. Lakini wa kizungu hata kama akiwa hapa ukimpiga teke haujui kwamba huyu anaenda au ametulia, hajijui na yeye mwenyewe hajijui. Lakini kuku wa kienyeji ukimgusa na arusha kutoka.
Anajaribu kupiga mateke, anajua niko kwenye kamba. Lakini cha ajabu, ukishafika kwenye sehemu husika, ukienda mahali pale ukaifungua ile kuku, ukafungua ile kamba, ukamfungua ile kamba, huyo kuku usipompiga mateke, unaweza ukaenda Tegeta ukarudi ukamkuta yuko hapa. Unaweza ukaenda Kuhemea ukarudi ukamkuta yuko hapa hapa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mazingira alionayo, najua nipo kwenye kamba. Lakini utakaporudi unamwambia mbona huyu kuku tangu ulipofungua kamba yuko mahali hapa. Unapompiga teke akifanya hivyo kwa siko kwenye kamba, anaanza kuondoka. Ikiwa na maana gani? Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Akisema na bariki na bariki, akisema na fungua na fungua. Kwa hiyo mwana wa Mungu ulishafunguliwa muda mwingi, sema amina. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa 6 kwamba yeye alichukua masikitiko yetu. Yeye alichukua masikitiko yetu. Aliangalia kilio tulichokuwa nacho, aliangalia hofu tuliyokuwa tunaishi nayo wanadamu, kwa hiyo akaamua kuja kuchukua masikitiko yetu. Na kwa kupigwa kwake nasi tulipona. Kwa hiyo inawezekana ukawa uko kwenye hofu, umesikia mtu amekuhudumia, amesema kwamba bwana, wewe ni mtu wa kuumauma tu kwenye maisha yako, wewe ni wa kuumauma. Angalia hata bibi yako aliugua akafa na ugonjwa huu, anakuletea hizo habari mbaya. Angalia kwenye ukoo wako, sio wa kuolewa, sio wa kuoa. Angalia kwenye ukoo wako, hawakai kwenye ndoa. Angalia kwenye ukoo wako, ni masikini wote, sio tajiri. Analeta taarifa mbaya mbaya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipokuwa makini, mwana wa Mungu, unaweza ukaibeba ile taarifa ukanatembea nayo. Na mara nyingi sana, juzi nilikuwa nazungumza na kijana mmoja, nilimhurumia sana, lakini nikawa nimemwambia, Mungu wa mbinguni akubariki. Yule kijana akamwambia, mchungaji, mimi nimekata tamaa. Na katika kukata tamaa kwangu, kwani nilichukua kamba nikaenda niende kujinyonga. Sio wa yeye, samahani, alikuwa sio mhehe. Maana mimi siko huko mnakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko huko mnakoelekea. Kwa hiyo yule akaanza kusema, kwa hiyo nikachukua ile kamba nikataka kujinyonga. Nilipoiweka ile kamba nimefunga na mlango, nilishangaa mlango unaanza kugonga. Hajaenda kufungua kule mlango, tayari mtu kashaingia na mlango. Akastopisha ile zoezi. Akasema kuishia pale, nikaenda nikanunua vidonge vya kutosha mno, na sio mnywaji wa pombe, nikaenda kununua na pombe kali ili kwamba ninywe nife. Akachukua vile vidonge akanywa, akachukua na ile pombe akanywa. Lakini cha kushangaa, anamaliza tu kunywa ile pombe tapu tu, anaenda anakuambia kunywa maziwa haya, maziwa fresh. Yuko Tanga anakuambia maziwa kunywa, na anakuja na kunywa. Lakini baada ya kukaa naye nikagundua kwamba hofu iko ndani yake. Anakwambia sioni tena msaada wa kuishi hapa duniani. Nikamwambia sikiliza nikwambie, uko msaada mmoja tu, naye ni Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Huyu ndiye anayefariji unapopitia kwenye mapito ya kila mbalimbali. Huyu ndiye anayefariji. Wanadamu hawezi kufariji hata siku moja. Yaani leo kutia moyo mtu kutoka na kung'oa, kwambia muone kwanza sura mbaya, lakini akuumba yeye. Huyo ni mwanadamu. Leo anakutia moyo, leo anakutia moyo, ukitoka tu anaanza kukung'oa, anaanza kusema mabaya. Huyo ni mwanadamu, lakini sio Mungu wetu tuliye naye. Wewe mwana wa Mungu utakujivunia, labda wewe haujaokoka, lakini kama umeokoka, unaye Mungu aliye hai, umekiri kwa kinywa chako, haina haja ya kuvunjika moyo, haina haja ya kusema kwamba mimi nivunjike moyo. Acha waseme, acha wakuseme, acha wakuseme, yawe ni mabaya au mazuri, tunaye Mungu aliye hai. Acha viinuke vikwazo vya kila mbalimbali, lakini lazima tutafika hatima ya maisha yetu. Sema amina. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la tatu, jambo la tatu, nguvu ya taarifa. Nguvu ya taarifa. Kwa hiyo kuna nguvu katika taarifa. Taarifa inakuwa na nguvu mno. Taarifa inakuwa na nguvu mno.
Ya kuwa na nguvu, yaani ikakupelekea ile nguvu ya hofu ikaingia ndani yako, ukavunjika moyo, ukakata tamaa, ukakata tamaa. Unajua hawa wana wa Israeli wakasahau wale 10 wale, hata kina Yoshua na Kalebu, wale 10 wakasahau kwamba Mungu alishawavusha kwenye bahari ya Shamu. Haya yote wakayasahau, wakaona yale mabaya, yale yote wakayasahau, wakasema sisi wanatuona kama mapanzi, lakini wamesahau yale ambayo Mungu amewatendea. Hata inawezekana kwenye kazi ya kawaida, wewe mtu wa Mungu, inawezekana imefika mahali umeyasahau yale Mungu aliyokutendea, unaangalia yale mabaya, lakini uzima unao, afya unayo, hata kama hauna nguo ya kuvaa, hauna chakula, lakini bado